Tumefurahi pia leo tumeweza kumpata ndugu yetu, rafiki yetu, sahibi yetu Sheikh Muhammad Said, Sheikh Muhammad Said kutoka Nairobi katika shirika maarufu la Qatar Charity. Karibu sana Sheikh Muhammad Said katika klasi zetu, na tunakukaribisha tukupe siku yako hapa na wewe inshallah. Karibu sana Sheikh Muhammad. Naam, takbir. Takbir. Haya, tutulie vizuri. Tutulie vizuri. Naona Sheikh Islam hapa ad-Doktor ameacha amana na akasema watoto wako tayari kujibu masala, na akasema zile fawaidi zilizotolewa katika kiswa hiki na ulama ni 20 na ngapi? 28. Ni 28. Kwa hivyo ina maana sisi tukitaja tatu hata hatujafanya chochote. Kwa hivyo ni kwamba kuna suala lolote umejitayarisha babu kuwauliza? Mimi niulize, je, hiki kiswa chote kilichoko katika kilichotolewa na Dr. Islam ni sababu nuzul ya sura katika sura za Qur'an? Ndio sababu ya kuteremshwa sura katika sura ya Qur'an. Je, ni sura gani? Sheikh Abdurrahman, tunga swala moja naye. Njoo. Na utusomee aya tatu za mwanzo, 4, 5. Haya, bismillah. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Abdallah Abubakar. Hiyo ansa kweli ni Suratul Buruj.
Suratul Buruj. Takbir. Abu isome bismillah aya 3, 4 za mwanzo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nar dhatil waqud.
Jazakallahu khair. Hasbuk. Shukran inshallah. Haya inshallah, pokea zawadi zako. Ampewa nani? Zatefutwa hazionekani. Ehe. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar, mashallah. Naomba kuuliza tena suala lingine. Sheikh Abdurrahman, uko tayari? Haya, bismillah, tuulizie suala Sheikh Abdurrahman. Leo ni mwisho, tufunge vizuri samani inshallah.
Swali, huyo kijana wakati akipelekwa kwa mlima au baharini, dua gani alikuwa anasoma? Tafadhali taala.
Kijana alipopelekwa kuuliwa juu ya mlima na baharini alisoma dua. Tusomee ile dua, ni dua gani?
Kwa jina naitwa Al-Khidri Fuad. Hiyo jina aliyosoma Allahumma afini bima shita.
Ha? Allahumma
Allahumma afini bima shita.
Allahumma kfini bima shi'ta. Semeni Allahumma kfini bima shi'ta. Takbir.
Ameongezewa zawadi nyingine na Sheikh Abdul Aziz hapa, chairman wa Mewa. Hiyo moja hiyo, alafu
Inshallah. Sheikh Abdul Aziz ameongeza zawadi pale, zawadi zimeongezeka. Suala lingine mimi niulize, je, alafu kama kuna mwenye suala Omari utaandaa, Sheikh Muhammad andaa masuala. Leo ni mwisho tufunga class. Suala lingine niulize, huyu kijana alikuwa na walimu wangapi na ni mwalimu gani alokuwa ni wa asili alopelekwa na wazazi wake? Alikuwa na walimu wangapi na ni mwalimu gani wa asili alopelekwa na wazazi wake ende akasome? Haya, njoo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Rai. Hiyo swala ambayo ameuliza, huyo mtu ambaye anaitwa mchawi.
Alikuwa na walimu wangapi?
Wawili.
Wawili. Ehe, mwalimu wa asili aliyopelekwa na wazazi wake mwalimu gani?
Mchawi.
Alipelekwa akasome kwa mchawi. Takbir. Allahu akbar. Haya, pokea zawadi. Muhammad Rai huyo. Maswali.
Ya Sheikh Abdul Aziz.
Tabarak tabarak.
Mashaallah. Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali langu ni kwa nini huyu kijana alikubali kuuliwa mbele ya watu? Kwa sababu gani alimweleza mfalme namna ya kuuliwa mbele ya watu?
Chagua kabisa nawe atajibu. Chagua wewe. Angalia mwisho mwisho.
George.
Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Ansar Ahmed. Yule kijana alikubali kuuliwa mbele za watu so that it can influence the other people to convert to Islam.
Tulieni, tulieni. Kwa Kiswahili alikubali kuuliwa mbele za watu.
Alikubali kuuliwa mbele za watu ili iweze kuwa influence, yani ku Kiswahili kuinfluence watu wengine, kuwashawishi, in short, kuwashawishi watu wengine waweze kupendekezwa na Mungu wa yule kijana.
Takbir. Ilikuwa ni katika njia na mbinu aliyoitumia ya kufikisha da'wa yake kwa watu wa mji mzima. Takbir. Omar, una swala? Sheikh Abdulaziz, una swala? Una swala? Swala la babu ni la mwisho mimi najua. Una swala katika kisa kilichotolewa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwajua maana ya udhiya? Maana ya udhiya nini maana yake?
Udhiya. Yule kule mwisho ameinua.
Naam.
Haya, njoo.
Hilo sio swali, akishajibu hilo ndo.
Asema hilo swala, mwajua maana ya udhiya? Jibuni ndio ama sio. Mwajua maana ya udhiya? Haya,
Maana yake nini? Mmoja aseme udhiya maana yake nini? Ha? Okay, kuchinja ni shallow meaning. Maana yake ni sacrifice, kujitolea.
Ndio. Ndio.
Sasa katika hichi kisa ni jambo gani lililotokea ambalo la illustrate, laonyesha kuwa mtu kijana maana alisacrifice? Ni jambo gani? Kuwa alijitolea. Nani? Jo, jo.
Tayeb. Tuelezee ile tadhhiya ya kijana, kujisacrifice, kujitolea. Ni jambo gani ambao waonyesha kwamba huyu kijana amejitolea kwa jambo gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina ni Salim Ali. Kijana alijitolea kwa ajili ya Allah, alikuwa tayari kufa kwa sababu alitaka jina la Mwenyezi Mungu liendelee, lakini ako tayari kufa.
Allahu akbar, mashallah. Takbir.
Daktari na pia
Tayeb. Sheikh Muhammad Said atakaulize suala la mwisho, alafu tuweze kumregeshea mikrofoni chairman wetu Babu Ali ndio atumalizie kabisa inshallah. Sheikh Muhammad Said, karibu sana.
Assalamu alaikum. Swali langu ni kwa nini mtoto alizungumza?
Mtoto mdogo washahidin wa mashhud.
Ule mtoto mdogo kwa nini alizungumza? Njoo.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kala kamera. Toa sauti. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtoto aliongea kwa ajili alijua mamake na wale Waislamu wengine pale walikuwa katika dini ya haki.
sema nini? Rudia tena.
Alijua kwamba mamake na wale Waislamu wengine walikuwa pale walikuwa katika dini ya haki.
Hebu rejelea tena.
Kwa sababu yule mtoto alijua kwamba mamake na wale Waislamu wengine walikuwa katika dini ya haki.
Takbir. Allahu akbar. Asema mtoto aliongea kwa sababu kumwekea wazi mamake kwamba yuko katika dini ya haki yeye na wale wote ambao wametangulia kuchoma. Takbir. Naona Sheikh Salim ameongeza zawadi la suala litakaloulizwa mwisho na chairman wetu Babu Ali. Sheikh Salim ameziongeza zawadi. Jazakallahu khair Sheikh Salim. Bismillah. Hizo swali la mwisho tayari swala.
Somo lote ambalo tumelisoma kwa Daktari Islam ni somo gani? Utasimamisha we mtu. Bismillah. Huyu ashasimama eh? Nyinyi ndio mkajifita huku, naona watu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hassan. Somo tulilolisoma leo ama somo lilolisoma leo ni umuhimu wa kijana katika mujtama. Tumeona kwamba kijana ameweza kuwasaidia watu kupitia ilmu yake ile ambayo kwamba na ile istikama yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amepata, lakini somo haswa somo gani tulolisoma?
Somo ni kwa kijana awe na istiqama, asibadilishe msimamo wake, hata akajaribu kushawishiwa vipi, akajaribu kushawishiwa na vijana wenzake au na kitu chochote ambacho kwamba kitamshawishi ili aweze kubadilika.
Simama. Haya. Kuondoka na wewe nusu ya zawadi ya Sheikh Salimi. Imalizie wewe, naona una hamu, tupe fununu in one specific word. Ni somo gani tulosoma kwa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Abdallah Bachu. Somo ambalo tulilolisoma kwa ujumla ni kuwa na yaqini, ni kuwa na yakini ya kuwa hakuna kitu chochote chaweza fanyika ukiwa unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe na shaka shaka pindi unapotokezewa na kitu, bali kuwa na msimamo na yakini ya kuwa hakuna anaweza kukuwafikisha na kukusaidia katika hilo jambo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay. Amepata ni somo in short ni tauhidi. Bismillah. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shilingi 50 itarudi. Mimi mudir ashatangulia kuzungumza kwa kuwa klasi yetu mpaka tarehe 10 inshallah taala tutaweza kurudi tena hapa, na kuna chain ya maspeakers tayari wako ambao wataka kuja kutuzungumzia, na wote hawa wanaokuja hapa basi ni hima yenu vijana, hima yenu maratibu, hino ndio mumeifanisha hino class. Namshukuru mudiri wetu hapa Ustadh Badi, alhamdulillah, yeye ni nyuma ya success story ya hino motivational class. Mungu amjazi khairi, ambapo amekuwa dedicated pakubwa sana katika kuona watoto wetu wametoka katika sehemu ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu, akasacrifice maisha yake, time yake katika vikao kama hivi. Muombeni Mungu, Mungu ambariki mudiri wetu, Mungu amwenzi, na wote ambao walimu ambao wako na yeye, Mwenyezi Mungu awabariki. Maratibu vile vile, Mungu awajaze kheri katika jambo jema katika hizi, hamwatuangushi, kila wakati tuko pamoja. Jazakumullah khairi. Kwa hivyo darsa yetu leo twafunga mpaka Januari tarehe 10. Vijana, wekeni wakati ambao ule wakati ambao mwenye mutabaki nao basi uwe ni wakati wa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Jazakumullah khair. Bismillah, tatia Fatiha.
Naam. Twakariri tena kwa amri ya chairman wetu Babu Ali kutoa shukrani kwa mwaka mzima huu kwa lecturer wetu wote waliopita hapa, mashekhe, wafanyabiashara, maduati. Tutoa shukrani zetu za dhati kwao wote. Pia tutoa shukrani kwa maratibu wetu ambao tuko na sisi, wako na sisi hapa kila siku. Kwa leo ni siku ya kufunga, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu pamoja, kila siku mko na sisi. Tuwashukuru makochi wetu ambao kwa kipindi hiki wameweza kuwa na sisi, Coach Mbarak na Coach Bega.
Coach Bega, hebu simama Coach Bega. Takbir. Takbir. Coach Bega yeye hamumjui, lakini yeye huwa anashirikiana na sisi hizi klasi zetu za motivation na Madrasatul Mandhry. Tukipanga mambo yote ya michezo, babu, zile jezi unazoona tumevaa, firimbi, mipira, nini, yote huwa imetokamana na Coach Bega. Allah akujaze kheri. Na juzi tukapata hasara, jezi ya timu mzima yetu ziliibwa mpya, zimechezewa mechi ya kwanza na mechi ya pili, jezi 12, jezi 15 zote zikarambwa, tumeibiwa jezi zote, tumekosa. Kwa hiyo Coach Bega atakupa pole, na inshallah tutafanya utaratibu kwa namna nyingine, madamu kina Sheikh Abdul Aziz wako hapa, basi hizo jezi zitakombolewa inshallah, tutazikomboa inshallah. Pia vile vile tuko na namuona katibu mkuu, tunaishukuru kamati yote ya motivation class, kamati yote, Coach Omi Ibrahim, katibu mkuu wetu Jamal Aidarus, mmemuona leo siku ya mwisho amejiunga na sisi kwa sababu yeye uko Voi. Karibu sana Jamal na wengineo wote ambao tunashirikiana inshallah. Naam.
Salamu zenu tukiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika sitaki kuchukua wakati wenu mwingi, lakini ni jambo ambalo limenigusa sana. Nilikuwa kwenye safarini, nilikwenda Muscat, nikaenda Dubai. Wallahi kusema la kweli, Sheikh Babu Ali, Ustadh Badi, hii klasi imefika mbali sana. Kila tunayemuona Oman, tunayemuona Dubai, anaijua motivational class vile inavyo perform na watoto wanavyobadilika na bidii za chairman wetu Sheikh Babu Ali. Wallahi wanamshukuru, wanampa hongera za kila aina. Kila wakiona clip za Sheikh Abu Shuraim, Abu Shuraim yake mimi kila nikienda mahali nataka kujiintroduce mimi ni fulani, naambia sisi twakujua bwana, twakuona kwa Abu Shuraim. Kwa hivyo ni jambo la maana Ustadh Badi, jazakumullah khair. Na hizi ni salamu zenu za kutoka huko, na Mungu awaendeleze, awazidishe, awatie nguvu zaidi na zaidi. Na vijana, klasi ikifunguliwa, murudi na mwambie wenzenu waje kwa wingi zaidi inshallah. Asante.
Shukran Sheikh Salim. Bila ya kusahau kuregesha shukrani zetu katika klasi yetu na kamati ya motivational class, kuzishukuru idhaa mbili ambazo zinashirikiana na sisi, idhaa ya redio, idhaa ya Al-Ihsan, idhaa ya Al-Ihsan ambao kila Ijumaa iko na sisi, na mama wa upeperushaji wa klasi hii Abu Shuraim. Tusisahau kumshukuru kwa sababu yeye kila wiki yuko na sisi katika kuirekodi klasi kama hii. Mwenyezi Mungu aipe nuru idhaa ya Abu Shuraim na amlinde na amuhifadhi. Amin, amin ya rabbal alamin.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، واجعل أمورنا كلها سهلا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وفقنا بما تحب وترضى وخذنا سيئة للخير والتقوى يا رب العالمين. في فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خير.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.